Kikosi cha Azam FC Football Club wakijiita ni matajiri wa kule kutoka nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ni kule Chamazi Complex, lakini pia wanasema wao ni timu bora, lakini pia ni bidhaa bora. Ni timu ambayo kwa hivi sasa ipo katika wakati mzuri ama zile rada za kuweza kuwania nafasi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League msimu ujao mara baada ya msimu huu kumalizika kuweza kutolewa hatua za mapema kabisa, ambapo aliweza kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa safari hii msimu ujao ameweza kuweka nia na ameweza kudhamiria kuweza kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana bado kwa hivi sasa katika zile mbio ama nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League bado wameendelea kushikilia nafasi ya pili wakisema pale hawatoki na hawawezi kutoka kamwe. Lakini pia kuna mwenzake ambaye ni Simba Sports Club ambaye bado na yeye anaendeleza vita nzito ya kuweza kuwania nafasi ya pili kuweza na yeye kupata nafasi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League msimu ujao. Lakini bado timu zote hizi mbili zina viporo ambapo timu zote hizi zipo katika ile ratiba za mwisho mwisho kuweza kukamilisha mechi ambazo wameweza kubakiza katika kuelekea ukingoni mwa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League 2023 2024. Na kama inavyojulikana hapo siku jana uongozi wa klabu Azam FC uliweza kumuongezea mkataba wa miaka 2 beki wake wa kulia Nathan Chilambo, na ataendelea kubakia ndani klabu Azam FC hadi mwaka 2026. Lakini leo asubuhi na mapema kikosi cha Azam FC kimeweza kuondoka Dar es Salaam Tanzania na kimeweza kuwasili salama jijini Mwanza, jiji la Sato, jiji kubwa linalojishughulisha na biashara ya samaki. Na tayari kikosi cha Azam FC muda huu kimeweza kuwasili salama mkoani Mwanza leo Alhamisi ya tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2024, na wapo tayari kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wao hapo siku ya kesho kutwa, kwa maana siku ya Jumamosi, mchezo wa hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union Mangush kutoka kule jijini Tanga, ambao utafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba siku ya Jumamosi saa 9:30 alasiri katika uwanja huo wa CCM Kirumba. Full kikosi cha Azam FC kimeweza kuwasili salama muda huu kutoka Dar es Salaam Tanzania. Tayari wamesema wapo tayari kwenda kuwavaa ama wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa hatua ya nusu fainali kati ya Coastal Union. Lakini pia hapa timu zote mbili zinasubiriana, kwa maana yeye Azam FC kama akishinda dhidi ya Coastal Union basi anakwenda kukutana na Yanga Sports Club ambaye pia na yeye kama akishinda akiweza kumfunga Ihefu Sports Club basi huenda fainali ya michuano ya kombe la CRDB Bank Federation Cup msimu huu ikawa fainali ni kati ya Azam FC na Yanga Sports Club. Lakini ndivyo ambavyo kikosi cha Azam FC kilivyowasili jijini Mwanza kwenye picha mtazamaji wa Mashushi TV, na wamesema hapo tayari kwa mchezo wa kesho kutwa, mchezo wa hatua nusu fainali dhidi ya Coastal Union ambao mchezo huo unafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 9:30 alasiri kule jijini Mwanza. Hii ni Mashushi TV, ni kama unataka kuanza kujiunga na sisi ni kombe na nikusibonyeza neno la subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu kila wakati ndani ya masaa 24. Mimi naitwa Official Mutra Msanoaji, ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la Official Mutra Msanoaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.